Tunataka kuambia serikali, tunataka kuambia serikali, tunataka kulia kwa serikali. Kuna wachumbe watatu hapa Kenya. Hivi majuzi walikuwa wana haya goons wanatuma kwa barabara waende kuangaisha Wakenya hawana hatia. Na hiyo sio Kenya sisi tunataka. Tunataka Kenya tukae na mandugu zetu kwa umoja na kwa usawa. Nianzie mchumbe mmoja wa Embakasi East anaitwa Babu Owino. Tunataka Kipchumba Murkomen, waziri wa intano, huyu mjamaa alale ndani. Yeye ndiye alikuwa na tisa tisa ODM pamoja na UDA, anapea vijana kutoka Jacaranda na wengine pale Jogoo Road waende kuangaisha wananchi wetu. Kwa hivyo twataka Murkomen uchukue hatua mapema. Mchumbe mwingine ni wa Starehe anaitwa Amos Mwago, naye pia alikuwa na tisa tisa ODM na UDA, alikuwa amekusanya chokora sote tauni mzima waende kufahamia vitu za wananchi, waende kufahamia na wananchi wetu. Hiyo sio Kenya twataka, hiyo sio Kenya twataka. Kwa hivyo twakwambia Murkomen, hawa wachumbe, mimi naendelea kuwatacha, wachukulie hatua, walale ndani. Mchumbe wa tatu ni Wembakasi South, anaitwa Musili Magwati, alikuwa amehaya goons akacheza Mombasa Road ili isipitike. Hiyo sio Kenya twahitaji sisi kama Wakenya. Hiyo sio Kenya sisi tuangalia sisi kama Wakenya, na hiyo sio hii Kenya ni Kenya ya Wakenya wote wana. Sisi hatutaki vitu kama hizo. Sisi twaraumu mchumbe kwa Embakasi East, wewe Babu Owino, hiyo maneno unafanya ni mbaya, na imagine unataka kiti ya ugavana Nairobi. Mnakuambia mwaka wa 2027 tutakunyorosa kabisa, uende kabisa. Amos Mwago, mchumbe wa Starehe, na wewe mimi nakuambia 2027 hautaingia hiyo kitu. Kama mna haya goons mnaenda kuweka kwa barabara, waende kuangaisha wananchi wetu. Sisi hatutaki vitu kama hizo. Pamoja na Embakasi South, pamoja na Embakasi South hapa Mombasa Road, mjamaa anaitwa Musili Magwate, mjumbe wa Embakasi South, anahaya vijana ati anataka Embakasi South, Mombasa Road isipitike. Hiyo sio Kenya. Sisi tuambia Kipchumba Murkomen, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uangalie na ujue hawa wachumbe wachukuliwe hatua, walale ndani wote, wachumbe watatu, kwa maana muwezi farisa wananchi tisa tisa ODM ili ijulikane ya kwamba tena serikali ndio inapiga watu. Hiyo mafikirio hapana, hiyo mafikirio sisi hatutaki, hiyo mafikirio sisi hatutaki kuona, hiyo mafikirio sisi hatutaki kufikiria vitu za utoto kama hiyo. Kwa hivyo twakwambia Murkomen, tumekupea siku 7 hao wachumbe watatu walale ndani mara moja kama.